Hii ni Nipashe Kitaa, na ukisikia Nipashe Kitaa tunakupa habari za mtaani kwako. Leo tupo maeneo ya Mbezi mwisho kabisa, huku swala zima ambalo tutajadili ongezeko kubwa la wafanyabiashara wadogo wadogo, na nikiangalia katika sehemu ya jiji la Dar es Salaam, sehemu tofauti tofauti, mfano kama Kariakoo na hata huku Mbezi mwisho, tunaona wafanyabiashara wengi sana wameweka biashara zao barabarani. Nimepata fursa ya kukutana au kuzungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo huku maeneo ya Mbezi mwisho, stendi ya zamani hapa. Kaka, unaitwa nani na mkazi wapi?
Naitwa Abraham Omari maarufu King Vuvuzela, hiyo ndio maarufu. Mwanzo kulikuwa na mambo ya sio kwa watalii walikuwa wanatusumbua sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu alituruhusu tufanye nani biashara katika maeneo haya kando ya barabara, lakini kwanza sio kwamba na magreda akija tuyapishe na ndio usumbufu kidogo ambapo nalipungua, tunafanya kama biashara kwa amani. Kwa kweli mimi kuhusu mheshimiwa, kwa kweli yani kwamba tunamappreciate sana, tunamkubali sana katika kwamba kwenye utendaji kwamba yani yuko vizuri, sema labda watu wa chini, lakini kwa sasa hivi pia wamedhibitiwa, sio kama ndani mwanzo. Kwa hiyo rais kwenye hili tunaamini sisi yuko vizuri na anapenda haki.
Sasa ngoja tusikie na wengine bado hapa tu waongezee katika swala hili.
Naitwa Nikas Maliga, ni mkazi wa hapa Mbezi. Ni mfanya biashara, nafanya biashara hapa Mbezi, biashara ya kuuza viatu. Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba mfanyabiashara yeyote yule akiwa na kitambulisho cha kufanyia biashara anaweza kufanya biashara sehemu yoyote ile. Na cha kufurahia zaidi ni kwamba bahati nzuri eneo letu la Mbezi tumebahatika kuwepo na soko la wafanyabiashara ambalo litakuwepo kwenye stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani. Serikali na wadau wanaohusika na sekta mbalimbali za biashara walitutembelea na waliandika majina ya wafanyabiashara ambao wanapatikana maeneo ya barabarani, na hivyo tunasubiria siku itakavyofunguliwa twende kugawiwa vizimba ambavyo vitakuwa vimetengenezwa katika soko hilo. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na si wenyewe tunafurahia.
Anaitwa Mariam, ni mkazi wa Mbezi.
Wewe unazungumziaje kwanza kuibuka kushamiri kwa wafanyabiashara wadogo wadogo?
Wafanyabiashara tumekuwa wengi, maisha pia ni magumu, si unajua? Mama kama mimi siwezi nikakaa nyumbani nikamtegemea mzee tu. Kwa hiyo huku ukipambana, mzee akipambana, maisha yanaenda, ndio hivyo, ndio na sisi tunapambana.
Unafikiri kwa nini wakina mama wamekuwa na kasi kubwa katika kufanya biashara ndogo ndogo hizi?
Maisha ndio yanafanya uje upambane. Maisha ni magumu. Kwa kama mimi nikija nikipanga nyanya hapa nikipata 5,000, mzee akiniachia 5,000, tunafanya maisha. Umeona? Kwa hiyo utakuta mama wengi sasa hivi wanafunguka kwamba ni bora hata yeye ajitafutie, kwa sababu tunajua baadaye mtu anaweza akakuacha hivi huko mwenyewe unaanza kuteseka na watoto.
Naitwa Bisheni Mgola, mkazi wa Mbezi Luis.
Changamoto kubwa wafanyabiashara wadogo wadogo ni ipi?
Changamoto kubwa tulionayo wafanyabiashara wadogo wadogo, kubwa zaidi kuliko yote ni mitaji na maeneo maalum ya kufanyia biashara. Kwa mfano eneo unaliona hapa hatujapewa kibali, ni kama tumevamia, tunaendelea kufanya biashara. Na kwa hii Mbezi Luis unaweza kukuta ina masoko yasiyopungua 4 6. Kuna pale juu shule, ukiteremsha hii roundabout yenyewe ni soko, ukivuka ng'ambo ya barabara kule bondeni ni soko, ukienda huku stendi mpya nako ni soko. Sasa hata wafanya biashara wenyewe wanashindwa kwamba wamuuzie nani, kwa sababu wateja wetu wanagawanyika sana na idadi ya wateja ni wachache kulingana na mazingira yalivyo.